Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia hayawi hayawi ila sasa amekuwa, basi ndo hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinatokea, kimetokea. Ni kwamba nimetoka kukuletea story AUNTEZEKIEL ameweza kupondwa na Mange Kimambi kwamba bwana jana alipokuwa kwenye ile party ya birthday ya mamake Garabi, AUNTEZEKIEL alikuwa anaonekana ni mtu ambaye shape lake lile ambalo linaonekanaga kwenye mitandao ya kijamii, picha na nini, halipo tena. Yani akaonekana ni mtu wa kawaida, tumbo liko kubwa na nini, wakati kwenye picha anaonekanaga yuko flat, yani hana tumbo, hana kitambi. Unaona, so Mange Kimambi akawa amemwambia AUNTEZEKIEL kwamba du, mbona AUNTEZEKIEL unanichanganya hivi, una mashepu wewe mangapi? Au kuna kwamba au kuna sehemu wago ukienda shape lako unalisahau nyumbani. Anasema mbona leo tumbo limekuwa ni kubwa sana. Sasa kumbe AUNTEZEKIEL bwana ile kitu akawa ameiona, lile dongo la Mange Kimambi akawa ameliona, ikabidi aje amjibu. Sasa kabla hatujaona kitu gani ambacho AUNTEZEKIEL kaweza kumjibu Mange Kimambi, tuangalie hiyo video ambayo Mange Kimambi anaizungumzia. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo kwamba bwana kidogo tumbo limeonekana lipo, lakini kwenye picha waga anaonekana flat. Sasa AUNTEZEKIEL akaja akamjibu hapa Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba endelea kubisha, mazingaombwe yapo. Kwamba kama Mange Kimambi wewe unakataa kwamba mazingaombwe hayapo, basi AUNTEZEKIEL anakuambia mazingaombwe yapo, wewe endelea kubisha tu. Unaona bwana kwamba kuna siku ambapo AUNTEZEKIEL waga shape lake linapotea na kuna siku ambapo shape lake linakuja. So hayo ni kama vile mazingaombwe. Sasa amekuja hapa kumjibu AUNTEZEKIEL, ni vigumu sana kuelewa kama amemjibu. Ni vigumu sana kuelewa. Anasema endelea kubisha, mazingaombwe yapo. Kwa hiyo maana yake anamwambia Mange Kimambi. Huyu akaja akasema mmeamkaje huko ndugu zetu? AUNTEZEKIEL akaja akasema salama. Huyu akaja akasema kwamba juzi nimemuona hata hayuko hivyo. Shikamo editing. AUNTEZEKIEL wewe ni kiboko. Kwa sababu kwamba wao hizi bahati watu wa mikoani hatupati, mbona chombo kama hii aisee, ukiwa nayo unamcheat alafu unatafuta nini sasa? Okay, watu wanasema kwamba ukiwa na chombo kama huyu AUNTEZEKIEL huwezi kumcheat, unacheat unatafuta nini tena? Hapa mwingine akaja akasema kwamba du aisee, shemu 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 shemu, punguza mwili umeupiga mwingi aisee. Kwamba kupungua mwili umeupiga mwingi aisee. AUNTEZEKIEL akaja akacheka. Mwingine akaja akasema kwamba eti naomba dawa unayotumia mai wangu, maana mimi nakufa na unene. Akaja akamwambia fanya mazoezi utapungua kwa haraka zaidi, na kunywa maji mengi ya ndimu, changanya pia nusu glasi kwa kila asubuhi, huo unapiga faster faster tu utapungua. Huyu akaja akasema unataka tumbo au mwili mzima? Huyu akaja akasema nataka mwili mzima. Anamwambia basi tumia hiyo dawa niliyokupa utapungua mwili mzima tena kwa haraka. Mwingine akaja akasema eti kuna picha shemu inakuonesha bado ni kibonge, unasemaje kuhusu hiyo picha? Huyu akaja pia akasema kwamba hata mimi naona mazingaombwe kweli kweli, maana kule kwenye video tunaona vingine, luku tena tunaona vingine. Huyu akaja akasema hapo kweli ndugu yangu, kwamba yapo kweli ndugu yangu, maana kila nikikutazama sikumalizi, mazingaombwe yapo.
AUNTEZEKIEL akaja, huyu ni Mona Lisa by the way, aliyeandika kwamba mazingombo yapo kweli ndugu yangu, maana kila nikikutazama sikumalizi. AUNTEZEKIEL akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yapo walai tena mzaramo wangu. Mwingine akaja akasema mazingombo ya India haya anasema kwamba tushapata nyepesi nyepesi duniani huko, maana dunia haina siri. Mwingine akaja akasema kwamba kweli kabisa, naomba hiyo app ya kuwa na muonekano huo na mimi niipate jamani. Huyu akaja akasema nenda Uturuki, anasema moja kwamba nenda Uturuki, kwamba Uturuki moja, andika hivyo tu, ila uwe na bando la mamilioni kadhaa hivi. Okay. Mwingine akaja akasema pia kwamba walai hata mimi sielewi AUNTEZEKIEL, unanichanganya sana. Kwa sababu kwamba kabisa hata mimi nayaona dadangu. Kwa sababu kwamba yani nakubali kabisa hayo ni mazingombwe uliotufanyia. Mwingine akaja akasema mbona mazingombwe tu, anasema wewe ni international. Mwingine akaja akasema kwamba hapo panatosha, usipungue aisee tena. Mwingine akaja akasema kwamba chuma kimerudi kwenye fomu, kama naanza kukukubali hivi. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kweli yapo, ndo maana mtindi wako bado umesimama ingawa unanyonyesha. Huyu mwingine akaja akasema umependeza kweli AUNTEZEKIEL. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi kula anasema mbona kwenye video ni mnene? Mwingine akaja akasema umependeza mno, kwa sababu kwamba asante sana ise, hii ni baraa. Mwingine akaja akasema kwamba ukijiamini uzuri haya bwana, ulisema kwamba ulikuwa mrembo sana hapa ise, lakini kwa sasa hivi urembo wako umeisha. Kwa sababu kwamba yupo kwamba AUNTEZEKIEL yupo na Hazeki. Mwingine akaja akasema huna wowowo hilo wewe. Sasa kwamba AUNTEZEKIEL wewe ni chuma. Mwingine akaja akasema kwamba umekuwa mcharo wifi yangu. AUNTEZEKIEL akaja akasema thank you my wee, kwa sababu kwamba walai mazingombo yapo. Hapa naona watu wana comment kweli kweli. Mwingine sasa kwamba wewe si uko kwa video ya kumbuka mtumbo kama wote umetoka na mkono ni wa Bangsa wa Gwajima. Anasema kwamba mazingombo ya filter hayo au? Haya bwana jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.